TIC, Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kuhamasisha, kuvutia na kuhudumia wawekezaji. Karibu Tanzania, wekeza Tanzania. Karibu Tanzania, wekeza Tanzania. TIC ni kituo cha uwekezaji Tanzania. Kazi yake kuhamasisha, kuvutia na kuhudumia wawekezaji. Maeneo ya uwekezaji yanaibuliwa, fursa chanya kwa wawekezaji Tanzania.
Lengo la ziara hii ni kuwapeni waheshimiwa wabunge fursa ya kuona moja ya mifano ambayo tumesema sana kule nje kwamba Mheshimiwa Rais amefungua milango na amefanya kazi kubwa ya kuvutia wawekezaji.
Cha uwekezaji kinafanya kazi kwa mtindo wa pamoja, hivyo wawekezaji wanapata huduma kwa urahisi, haraka, bila usumbufu. Tanzania, mazingira wezeshi kwa uwekezaji. Tanzania, fursa mbalimbali zinaibuliwa. Tanzania,
Tumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Aina hii ya uwekezaji ndio aina pekee ya uwekezaji ambao utawatoa Watanzania kwenye umaskini kwa haraka zaidi. Tayari hapa tuna wafanyakazi zaidi ya 270, katika 270 240 ni Watanzania. Kwa hiyo wametatua tatizo la ajira kwa sehemu kubwa.
And really, we would like to express our great gratitude for the efforts and support we have received from the government from the early beginning of our operation, which make us reach this level and make our operation or our dream come true. Briefly speaking, Elsewedy Cables or Elsewedy East Africa cables and transformer factories are our biggest facility in Africa.
kuwa na mtaji wa kutosha, muktasari wa bodi ya wakurugenzi, risiti ya malipo na barua ya maombi. Karibuni Tanzania. Mzawa na mgeni unaposajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania,
Kwenye hiki kituo kikubwa cha biashara na usafirishaji cha Afrika Mashariki. Kwanza tunazungumzia uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 110, hii ni sawa na shilingi bilioni 280 za Kitanzania. Hawa wamewekeza katika eneo hili kubwa kabisa, square mita kama 75,000. Litakapokamilika na maduka yote kuanza kufanya kazi, Watanzania takriban 15,000 watapata fursa za kufanya kazi ndani ya eneo hili.
kusajili dawa.
Kampuni hii ambayo inawekeza hapa Ubungo, moja katika huduma ambazo watazitoa ni kuiwezesha biashara, logistics support. Kwa hiyo watatuwezesha sisi Watanzania ambao tuna makampuni madogo madogo, tunazalisha biashara mbalimbali, kutuwezesha kuweza kutumia lango hili kuweza kuuza bidhaa zetu nje.
Wabunge wanaisimamia na kuishauri serikali. Ili waweze kuishauri serikali vizuri, ni vizuri waone zaidi ya taarifa za kwenye makaratasi. Kwa hivyo leo wamejionea tunaposema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira mazuri ya uwekezaji na wawekezaji wanakuja. Sasa mkutana na wawekezaji wenyewe na waona kazi kubwa ambayo inaendelea hapa. Lakini la mwisho niwapongeze sana kampuni hii ambayo imewekeza hapa Group 6 International kupitia Sino Tan Industrial Park ambao tunauita mtaa wa viwanda mkubwa kabisa katika eneo hili la Kibaha, kwa uaminifu wao kwa kweli, mpaka sasa hivi kwa kiasi kubwa wametekeleza vile ambavyo tulikubaliana na kazi inakwenda kwa ratiba ambayo ilitarajiwa.
Karibu Tanzania, wekeza Tanzania. Karibu Tanzania.
Kwa hatua iliyofikia hapa ya uwekezaji, yale malengo ambayo walijiwekea, kasi ambayo wanatumia kwenye ujenzi vinaendana. Kwa hiyo tunawapongeza sana wawekezaji wa Sino Tan kwa uwekezaji mkubwa walioamua kuufanya na kwa hatua kubwa walioifanya. Changamoto ambazo zipo zinahusisha pia kutengeneza barabara inayokuja hapa. Tunaiomba serikali ihakikishe kwamba barabara inayokuja kwenye uwekezaji huu ikamilike kwa wakati. Lakini kuna changamoto zinazohusu masuala ya kikodi na masuala ya vivutio vingine vya uwekezaji. Hiyo tuna Endelea kwenda kuishauri serikali namna ya kuyatekeleza.
Naitwa Bari Chale, niko kwenye kongani hii kucoordinate uwekezaji katika kongani hii. Ujenzi mpaka sasa hivi unaendelea katika awamu ya kwanza kati ya awamu tano ambazo zitajengwa kwenye kongani hii, na awamu ya kwanza iko katika hatua za mwisho. Kwa hiyo karibuni tutaendelea kwenye awamu zinazofuata, awamu ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Kwa hiyo katika hatua hii pia tunashukuru serikali kwa kusaidia katika miundombinu ya kuwezesha kuunganisha kongani na maeneo mengine. Licha ya changamoto mbalimbali, lakini tunasema mambo yanaendelea vizuri.
Kuhamasisha, kuvutia na kuhudumia wawekezaji. Karibu Tanzania, wekeza Tanzania. Karibu Tanzania, wekeza Tanzania.
Nilikotaka mjionee kwamba hata wenzetu weusi wa Tanzania wapo na wanafanya mambo makubwa. Na kwa takwimu za TIC za juzi, asilimia 60 na 61% ya wawekezaji Tanzania ni wazawa, ni wa Tanzania. Kwa hiyo notion kwamba wawekezaji, tunazungumzia wawekezaji, tunazungumzia wazungu, tuna Wachina na Wahindi, sio kweli. Watanzania kwa sasa wamehamasika, wanawekeza na wanashika uchumi katika nchi yao. Kwa hiyo tuwapongeze kwa niaba yao kwa kazi kubwa wanayofanya.
Katika miradi michache ambayo tumeizunguka leo na jana peke yake, kwa pamoja tayari ina uwezo wa kutoa ajira zaidi ya milioni 1 kwa Watanzania. Sasa ile ndoto yetu ambayo tumeiweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufikia ajira milioni 8 katika vipindi hivi vya uongozi wa Mheshimiwa Rais inawezekana, kwa sababu katika makampuni manne matano tuliyotembelea siku hizi chache tayari tunafikia karibu ajira za moja kwa moja 500 na zisizo na moja kwa moja 500 kama ajira 100. Kwa hiyo huu ni uwekezaji muhimu sana. Wito wetu kwa wawekezaji hawa ni kuendelea kufanya hizi kazi kwa bidii, kuzingatia ratiba za kazi ambazo wameziweka, yale makubaliano ambayo wameweka na serikali.